Holy words, long preserved for our walk in this world, they resound with God's own heart. Oh, let the ancient words in
Halo, nakushukuru. Bwana Yesu atukuzwe. Ningependa kuchukua nafasi hii kukushukuru na kukaribisha katika kipindi hiki cha There is Hope ambacho ni channel ya YouTube ambayo nimeanzisha na naamini ya kwamba Mungu atakuwa pamoja nasi. Siku ya leo kuna jambo ambalo Mungu ameweka ndani yangu na ameniambia kwamba niweze kulishare pamoja na wapendwa, ya kwamba kwa wale wote ambao wamekutengenezea msalaba utarudi kuwatundika wao. Kwa maana kuna wale wametengenezea wengine msalaba pasipo kufanya makosa, wakawatengenezea msalaba, na ule msalaba uliotengenezewa, iwe ulitengenezewa na adui zako, utarudi kumtundika wao, yeye mwenyewe uje kukutengenezea. Na ujumbe wenyewe tutasoma katika kitabu cha Esta, tutaanzia sura ya 3 mstari wa 8. Esta sura ya 3 mstari wa 8 nasema hivi: Basi Hamani akamwambia mfalme Ahasuero, kuna taifa moja waliotawanyika na kukaa mahali mahali katikati ya mataifa walioko katika majimbo ya yote ya ufalme wako. Nao sheria zao zimefarakana na sheria za kila taifa, wala hawazishiki amri za mfalme. Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuana nao. Basi mfalme akaona vema na iandikwe kwamba waangamizwe, nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mikononi mwa watakaosimamia shughuli hiyo, waiweke katika hazina ya mfalme. Bwana Yesu atukuzwe. Tunaona hapo ni wakati ambapo Wayahudi walikusudia kuangamizwa, na mtu ambaye alikuwa na mpango wa kuangamiza Wayahudi ni yule ambaye alikuwa anaitwa Haman. Haman ndiye aliyepanga mpango wa kuangamiza Wayahudi kwa sababu Mordekai alikataa kumwinamia. Na hapa tunaona anaenda kwa mfalme, anamwambia kuna taifa ambalo linakaa katika nchi yetu, wametawanyika katika majimbo yako, hawafuati sheria za mfalme. Kwa hiyo mfalme, haipaswi wewe kuchukuana na watu kama hawa, inafaa waangamizwe. Mfalme akakubaliana na maneno ya Haman, akatoa hata talanta, akatoa pesa, akasema kwamba hawa watu waangamizwe. Mordekai akaanza kupanga ndama nani, Haman akaanza kupanga njama za kuangamiza Wayahudi akiwepo Mordekai. Akatengeneza msalaba mkubwa kwa ajili ya Mordekai. Akasema huu msalaba nautengeneza, nitaanza kumtundika Mordekai. Wakapanga siku, lakini Mordekai aliposikia maneno hayo, unaposoma Esta sura ya 4, Mordekai alihuzunika, akalia kwa uchungu, akatangaza, akaamua kufunga na kuomba, akavaa nguo za magunia, akajipaka majivu, akaenda kumpasha hata Esta ambaye alikuwa ni malikia kwa wakati ule. Akamwambia Esta, jua ya kwamba utajuaje kwamba Mungu alitaka uingie kwa mfalme kwa wakati kama huu? Usifikirie wewe ukinyamaza ukiwa pale tutakuwa salama. Usipotutetea Mungu atatafuta njia nyingine ya kututetea. Ndipo hata Esta akatangaza siku 3 za kuomba na kufunga. Walipotangaza siku 3 za kuomba na kufunga, Esta akajiriziki, akapeana maisha yake riziki, akaenda kwa mfalme. Alipoenda kwa mfalme, mfalme akanyoosha fimbo yake. Esta akamkaribia mfalme, akamwambia nikutendee nini Esta? Unataka nini Esta? Akamwambia mfalme, uishi. Ninataka huyu adui wa Wayahudi ambaye anaitwa Haman, tuje tule sapa pamoja na yeye. Mfalme akamwambia ni sawa, nitakuandalia sapa. Wakaandaa sapa ya jioni. Haman akaja pale akala sapa. Akaandaa tena siku nyingine, Haman akaja akala sapa. Siku ya tatu akaandaa tena sapa. Unaposoma maandiko utakuta kwamba kuna mambo ambayo hata Mordekai alikuja kutendewa. Akazungushwa katika miji, akivalishwa nguo za kifalme, akipanda farasi ya mfalme. Haman mwenyewe akitangaza ya kwamba huyu ndiye mfalme ampendaye. Lakini mara ya mwisho ule msalaba ambao Haman alikuwa amemtengenezea Mordekai, Ulikuja kumtundika Hamani mwenyewe. Ndipo mara ya mwisho mfalme akamwambia Esther, nikutendee tena nini Esther? Akasema, ninataka nile sapa na huyu mtesi wa Wayahudi, huyu adui wa Wayahudi. Ndipo mfalme akamwambia, basi nitakuandalia sapa. Alipomwandalia sapa akamwambia Esther, nikufanyie nini? Akasema, ni huyu ambaye anataka tuangamizwe. Hatuna hatia mfalme, hatujakosa hata mbele za Mungu, lakini huyu adui yetu huyu anataka tuangamizwe. Mfalme akaghadhabika. Tunaposoma sura ya 6 ili kufupisha mambo, sura ngapi hiyo? Sura ya 7, tuangalie mstari wa 9. Ndipo aliposema Haribona, msimamizi wa nyumba mmojawapo wa wale waliohudhuria mbele ya mfalme, tazama basi mti wa mikono 50 urefu wake Hamani aliyomwekea tayari Mordekai, ambaye alinena vema kwa ajili ya mfalme, upo umesimamishwa nyumbani kwa Hamani. Mfalme akasema, mtundikeni juu yake. Basi wakamtundika Hamani juu ya mti aliyomwekea tayari Mordekai, ghadhabu ya mfalme ikatulia. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Bwana ameniambia nikuambie mpendwa msikilizaji, ya kwamba wale wote waliokutengenezea msalaba, wale wote wanaotengenezea wengine msalaba, Bwana ameniambia nikuambie, niwaambie kwamba ghadhabu ya Mungu imeshuka. Na ule msalaba uliotengenezewa, iwe ulitengenezewa na brother in law zako, ulitengenezewa na sister in law zako, maana kuna brother in law hawataki ndoa ya watu isimame. Kuna ma sister in law wanaingilia ndoa za watu. Kuna mother in law wanaingilia ndoa za watu. Kuna wengine wametengenezea watoto wa watu misalaba, wamewaroga, waishi tu kwa hali ya ulevi, wasisaidike. Bwana ameniambia nikwambie kwamba ile misalaba mliotengenezea wenzenu, enyi wachawi mnaoharibu watoto za watu, Bwana ameniambia nikwambie kwamba ule msalaba utaenda kuwatundika wenyewe. Hamani alimtengenezea Mordekai msalaba, lakini ule msalaba ukarudi kumtundika yeye. Kwa hiyo wewe ambaye umetengenezewa msalaba, aidha umetengenezewa msalaba na bosi wako kwa sababu ulikataa kufanya vile anavyotaka, Bwana ananiambia nikwambie kwamba ule msalaba bosi wako aliyokutengenezea utarudi kumtundika mwenyewe. Ulitengenezewa msalaba na wale unaofanya biashara na wao, yaani wamekuonea wivu kwa sababu unauza, una customer wengi, vitu vyako vinaenda, lakini vyao haviendi, wakakutengenezea msalaba kwa sababu ya wivu. Bwana ameniambia nikwambie kwamba ule msalaba waliokutengenezea utarudi kuwatundika wao wenyewe. Kama Mungu hakumspea Haman, hata hao maadui zako hatawaspea wanaokutengenezea msalaba. Kuna wengine wametengenezewa msalaba kwa sababu wamelimbikiziwa kesi, yaani wamewekelewa kesi ambayo hawajafanya, mambo ambayo hawajafanya wakawekelewa kesi. Bwana ameniambia kwamba zile kesi walizokuwekelea zinaenda kuwarudia wenyewe wenye kuwekelea. Kuna wengine wametengenezea wajane misalaba, wanataka kuwanyang'anya mashamba. Wametengenezea watoto mayatima, wanataka kuwanyang'anya mashamba kwa sababu baba yao alikufa ama mama yao, wanawatengenezea msalaba. Bwana ameniambia nikwambie, ghadhabu ya Mungu imeshuka kwa uko wewe unayetengenezea mayatima msalaba. Maana Mungu anasema kwamba yeye ni mume wa wajane na ni baba wa mayatima. Kwa hiyo Bwana ananiambia nikuonye, nikwambie kwamba msalaba uliowatengenezea wao, Mungu anaenda kusababisha ule msalaba uliowatengenezea ukatundiko wewe. Na leo hii Bwana ameniambia nikwambie hivi, kuna watu ambao mlikuwa mnafanya nao kazi wakakutengenezea msalaba kwa sababu ya uaminifu uliokuwa nao pale kazini. Bwana ameniambia, ndugu yangu na dada yangu katika Bwana, usiwe na hofu, kwa sababu msalaba waliokutengenezea unaenda kuwatundika wao. Na ninaamini ya kwamba neno la Mungu halimrudii bure, litatimiza mapenzi yake. Kama Haman halikumspea Haman, kumbuka Haman alitengeneza msalaba mikono 50, karibu mita 50, kwa sababu ya kumfanya nini? Ya kumsulubisha Mordekai. Lakini ule msalaba aliyomtengenezea Mordekai ulirudi ukamtundika yeye. Na leo hii Mungu ameniambia nikwambie kwamba msalaba wote uliotengenezewa unarudi kuwatundika wale maadui zako waliokutengenezewa. Hebu nikuombee wewe uliyetengenezwa msalaba. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana kwa sababu ya neno lako hili ambalo umenena nami jioni hii njema, ya kwamba kuna wale waliotengenezewa msalaba na sio makosa walifanya, ni kwa sababu walisimama kwa haki na kwa ukweli, Wakatengenezewa msalaba. Na Baba Mungu, katika jina la Yesu, kama vile Mungu ulivyomfanya Haman wakati alipotengenezea taifa lako msalaba, akakusudia Wayahudi wote waangamizwe, akatengeneza msalaba mkubwa kwa ajili ya kumtundika Mordekai, akijua kwamba kuna siku itafika ya kwamba asherekee kwamba Mordekai ametundikwa kwa msalaba. Lakini Mungu uligeuza ule msalaba ukaweza kumtundika Hamani mwenyewe. Kuna wale waliotengenezea watoto wa wenyewe msalaba, wanafanya tu watoto wa wengine wanalewa, wanaharibu watoto wa watu ili waweze kulewa, wasiweze kusaidika, wasiweze kusaidia wazazi wao, wasiweze kutii wazazi wao. Ni asante kwa sababu kila msalaba waliotengenezea Mungu unaenda kuwatundika wao, ili Mungu akatambua kwamba yupo Mungu mbinguni anaishi na yupo Mungu mbinguni anatetea watu. Kuna wajane ambao wametengenezewa msalaba ambao Mungu ananyang'anya mali zao. Baba, ni asante kwa sababu ile misalaba waliotengenezewa inaenda kuwasulubisha wao. Kuna wengine Baba ambao wamepandikizwa kesi, wamesingiziwa kesi, mambo ambayo hawajayafanya, wakaonewa, wakawekelewa kesi. Mungu, ni asante kwa sababu zile kesi zote ambazo wamekelewa kwa yule aliye gerezani, aliyewekelewa kesi ambayo ni jambo ambalo hajafanya Bwana, ni asante kwa sababu yule ambaye alimwekelea Bwana, ile kesi inaenda kumrudia yeye mfalme, ili Bwana wakajua ya kwamba yupo Mungu mbinguni anayesimama kwa haki na wa ukweli. Asante Bwana Yesu kwa sababu umesikia na unaenda kutenda hayo. Baba, ninaomba hayo nikiamini katika jina kuu na takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen. Ninakushukuru kwa kunisikiliza kwa chaneli hii inasema ya kwamba yapo matumaini. Bwana awe pamoja nawe, na ninatangaza kwamba ushindi wa Mungu uwe pamoja nawe, na naamini neno moja ya kwamba uamini neno hili ya kwamba kila aliyekutengenezea msalaba unaenda kumtundika yeye. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Shalom. Amen.